Bana, tupo maeneo ya Sinza kama unavyojua bana, tupo kwenye birthday ya rafiki yetu wa kitambo kidogo, mtu wetu wa karibu kabisa, namzungumzia Beka Flavour, lakini pia moja kati ya washikaji zake wa muda mrefu, namzungumzia Enock, tuko naye kwenye birthday. Inakuwaje mzee?
Kama kawa lakini.
Kitambo
Ya si sana, si sana. Labda tutaonana kwenye story Toka mwaka jana.
kama tumeonana mwaka jana, tangu mwaka jana tujaonana,
Sasa sisi tunajichimbia sana harakati.
tunakutana kwenye matukio tu mzee wangu.
Matukio, kwenye matukio tufanyeje sasa? Mara nyingi inaonekana kwenye matukio, lakini sehemu nyingine tunakuwa na deal na mambo mengine ya kimaisha.
Okay. Sawa. Bana, kwenye birthday ya mshikaji wako najua moja nilikuwa tunafika hapa nikaulizia bana Enock anakuja, akaniambia bana sikilizia huenda anaweza akaja.
Lazima mimi niwepo. Lazima mimi niwepo.
Bana, kitu gani ambacho kimewafanya maintain sana ushikaji wako wewe na mshikaji?
Kwanza ndugu zangu wote mimi ni damu zangu, yani damu zangu. So kunapotokea jambo lao lolote mimi ninakuwa karibu nao. Yani lazima tu. Lazima unione. Kama sitotokea basi nitakuwa na emergency tofauti.
Okay.
Lakini mara nyingi lazima niwepo.
Mimi nitegemea labda tungemuona hapa Aslay, tungemuona Mbosso. Ajaje kwenye birthday ya mshikaji wenu.
Sikujua labda na kulingana na taarifa alizowapatia, labda wengine labda inawezekana kwa na majukumu yao. Siwezi jua. Lakini upande wangu au mtamuuliza mwenyewe.
Au tumuite tumuulize. Inabidi tumuulize.
Mtamuuliza mwenyewe.
Oya mzee wangu, hebu njoo kwanza. Njoo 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 njoo.
Jana nimeshika.
Sikia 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 sasa. Kwa tunapiga story na mshikaji wako. Sogea hapa bwana. Bwana, hebu mshikie kwanza huu mzigo wake huyu jamaa, mshikie.
Enock Bella, Enock Bella Dibez.
Enock Bella mwenyewe. Tulikuwa tunapiga story na mshikaji wako hapa, tulikuwa tunamuuliza bwana mbona washikaji wengine hawapo?
Washikaji wapo.
Washikaji wa damu, washikaji wa kitambo.
Unajua hili jambo mimi nimelikurupusha kikweli. Hata nyinyi wenyewe mmekuja sijui mmekujaje hapa. Niseme ukweli, nyinyi wenyewe mmekuja sijui mmekujaje, lakini nyinyi mnatusupport kwa siwezi kucancel.
Okay.
Yaani siwezi kudelete. Wanakumbuka kuna ngoma moja tulifanyaga.
Wewe umepata taarifa saa ngapi?
Mwana aliniambia, mimi nimempigia saa 12, mwanangu nimekuja saa ngapi simu? Saa 12 nimempigia simu mwanangu, nafanya kipati. Yaani mimi nimefikiria mimi sio mtu wa kuenjoy na mambo ya birthday sio nini, lakini kuna mtu kanikumbusha. Kwanza nilisahau birthday yangu. Mimi nilikuwa nafikiria tu leo kutoa ngoma mbili. Jumatano nilipanga na manager kwamba leo tutoe ngoma hiyo. Lakini kwa mwanangu tarehe 7 ndo birthday yangu, kwamba hii kumbe birthday yangu tarehe 7. Basi inabidi niunganishe tukio kwamba nimetoa ngoma mbili kama zawadi ambazo hizo ngoma mbili zitakuwa kwenye albamu yangu inakuja, itakuwa na nyimbo 14. Na kwenye album kutakuwa na surprise, ndio maana umemwona Enock, ndio maana watu wote nimewataarifu. Aslay nimempigia nimemkosa. Aslay ni mtu mgumu sana kumpata kwenye simu. Lakini pia ni mtu ambaye yuko available muda wote. Ukimpata ukimwambia jambo lako.
Mbosso yeye mpigia Mbosso.
Hadi Mbosso nimemwambia. Hadi Mbosso nimempigia nimemwambia, akaniambia mwanangu leo mimi na kipengele.
Yeye akasemaje?
Kwa hiyo kashindwa. Lakini
Hizi birthday zenu, wewe umezaliwa leo unaita hadi media.
Sikiza mzee.
kwa mimi ndo nimeita media mimi.
Media za nini sasa? Media za nini sasa?
Niwaambie kwa nini unasema masuala yake.
Nataka kuenjoy na washikaji zake. Waandishi wa habari nyewe washikaji zetu bwana.
Kwa mimi nimeita media.
Oya, sikiza. Kwanza mna sherehe ambayo ina muda wa kula, twende tukale.
Mimi
Ile nyama imeanza kuchomwa tangu saa 1 itakauka sasa.
Nilikuwa namwambiaje? Unajua nilikuwa namwambia washikaji zake
asikiza.
Oya,
hajawaita.
Subiri, subiri, subiri.
Washikaji zake hawaja
wako live wale.
Ngoja, ngoja sikiza.
Wako online.
Kwa mwanangu, sikiza.
Washikaji zake hajawaita.
Mimi kuna mtu namlaumu manager ndo kafanya matukio.
Kwa hiyo
John Sambila. Mimi John.
Msambila husiki kuhusiana na hili swala mzee wangu.
Nyinyi kawaita nani? Mimi sijaita hawa jamaa.
Hapana.
Mimi nimewaita wanangu
Sisi
afu Sambila sasa hivi sio meneja yako bwana, usitaki.
nimwambia tuje kwenye. Kwa saizi manager nani sema mchana.
Nani?
Manager nani sasa?
Sambila sasa hivi anafanya show zinazoendelea.
meneja wa Nandy
Wewe bwana wewe nani? Kwa sababu ukitaka kujua, yaani meneja yupo kwenye show na wewe hujawahi kufanya show hata moja. Sasa wewe hamna
Eti huyo sio meneja.
Kwani manager mia yusho si ndio?
Meneja sio Sambila mnyama
Enock,
Hamna mia yusho.
kabisa.
unaenda wapi mzee? Njoo basi.
Ishachana kwamba.
Bwana tunapiga piga story bwana.
Lakini huyo asikiza.
Bwana ni utani tu oya.
Sasa mimi naye. Unajua wakati nakuja hapa kwenye birthday hapa bwana, tulikuwa tunaulizana.
Sema kwa vya msingi huyu.
Bwana, mbona mama hayupo?
Afu umekuja mapema sana mwanangu, umewahi sana.
Mbona mama hayupo?
Wewe naye ukitoa kidogo tu la mapema hivyo naye.
Muulize hilo swali, mbona mama hayupo hapa kwenye birthday? Na kati mama kapost leo Instagram anamuishi birthday.
Sema yenyewe ni kitu hiyo.
Mama yangu mimi ngoja sio mama yangu mimi mbona hana simu, hatumii simu hana.
Mzazi mwenzako, mzazi mwenzako.
Sio mzazi, yaani sio mama yako mzazi.
Mama gani?
Uleza naye mtoto. Kwa hiyo una watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Sasa. Sasa ndio huyo mama mtoto wako.
Sasa ongea vizuri, sema mama mtoto wako akaposti vitu kama hivyo.
Ndio choko anamaanisha.
Mimi sijaona. Lakini kama sijaona, lakini kama
Hujaona kama posti?
Hujamfollow.
kaposti shukrani, nashukuru sana.
Hajamfollow.
Sikaposti shukrani, lazima niwishi mimi si baba mtoto wake nimezaa naye.
Sasa mbona hapa hayupo sasa?
Sio lazima kuwepo kwa sababu mimi kwanza nyinyi mmekujaje hapa? Yaani nyinyi nachojiuliza, ndio najiuliza nyinyi mmekujaje kwa sababu mimi issue yangu nimeita wanangu.
Kama tulivyokuja.
Bwana njoni tupate.
Wewe acha uongo yaani nimeanza kuwaona kabla hujafika.
Wallahi nakwambia.
Oh, umeandaa.
Yaani bwana mmekujaje hapa nyinyi?
Unajua unauliza eti wamekujaje?
Subiri mwanangu.
Mimi na mwanangu hapa tuko zetu tangu kitambo kweli.
Wewe nyinyi si mwakuta nyinyi?
Ah, hamna bwana. Wewe
Umeona?
Unajua kwa sababu gani sasa kama
Wao umeona? Huyu ndo kaita hao.
Huyu ndo kaita hawa, umeona? Huyu ndo kaita hawa hapa. Mimi haki ya Mungu nakwambia. Wala Tacha kupigia simu wapi?
Mimi nimepigwa simu na Touch bwana.
Tachi mimi sina mimi.
Touch kanipigia simu.
Kakwambia nini?
Au tumuite Touch tumuulize.
Muite muite. Oya.
Touch!
Awalai nakwambia mimi sijaita.
Touch njoo.
Mimi siwezi kuwaita hawa.
Sasa sikia, Sambila si umpokelee afu muweke hapa uambie kwamba bwana wewe
Niwaita wa kazi gani?
Bana, umempigia Roja.
niko na
Ah, ngoja ngoja.
Kuna wana hapa.
Mpigie bwana Sambila.
Nampigia hapa sasa hivi. Mimi siwezi kuita mimi issue. Mimi kwanza sio mambo yangu.
Mimi unajua sisi tunaenda na evidence.
Ah, afu
Mpigie Sambila.
Naweka.
mimi nimekuchallenge tu.
Ah, una challenge vipi wewe mpumbavu mfupi?
Hebu pigie Sambila hapo tu.
Subiri namweka loud hapa, namweka loud. Wewe subiri namweka loud.
Mimi nimekuchallenge tu.
Huyu hapa.
Manager. Shwari nakuweka loud hapa, niko na watu Bongo 5 sijui niko na Stamina, niko Rick Media, Carrymastory.
Mwambie uko na nani? Media, Carrymastory na
Hao waandishi mimi waandishi wamekuja siwajui hapa. Stamina ananiambia basi leo mimi nitawaandishi. Mimi sijaita waandishi.
wewe mjui Carrymastory?
Sio simjui tena.
Aha, sasa ndo ongea vizuri.
Sasa hao waandishi hapa, waandishi mimi, wewe umewapiga waandishi.
Bana Joni, Joni umetupigia simu sisi? Umetupigia simu sisi kuja kwenye birthday ya Beka Flavour? Umetupigia?
Umeona mzee?
Sikiza, huyu kachomoa beti.
Umeona?
Sikiza, huyu kachomoa beti, sikia.
Umeona?
Jioni ndo kaandika.
Umeamini?
Joni,
Umeamini?
Kweli bwana. Huyu kumbe hajawaita bwana.
hapana, hapana, hapana. Mimi nimepigiwa simu na Touch bwana.
Umeamini?
Mmeitwa na Joni.
Subiri, umeamini?
Nimekuamini ndugu yangu kabisa.
Umeniamini? Mimi sijaita hawa. Amini.
Joni kapaisha.
Sema uzuri alikuwa na
Tunapiga piga.
Hata
waso.
Joni kapaisha.
hata naona yani tu promote nyimbo anaitwa waandishi kuja kupromote birthday. Wewe sasa mchongo.
Lakini kitu kizuri. Hawa wana tunaishi nao kila siku.
Ah, wanaitwa mimi ndio maana mnakubali.
Kila siku bwana, kabisa.
Yani
Kwa kama
Ndio maana leo tuna
mimi
unaweza kuongea nao, ongea nao.
hivi unatimiza miaka mingapi leo?
kwanza mimi nimeenjoy kuwaona.
Miaka mingapi leo?
29.
Ya kweli ya?
Walai. Walai.
Ndevu hizo.
Njoo, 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 njoo. Njoo basi.
Kiwembe kimepita kinoma.
Ah, njoo, njoo.
Enock Bella hivi ana miaka 29.
Subiri, subiri. Oh, njoo, ngoja, subiri, subiri, subiri.
Mwacha ana prove mwana.
Ah, no, subiri. Ngoja.
Ana kitambulisho.
Ah.
Ngoja kitambulisho.
Wamwita. Naomba niletee leseni.
Miaka 29.
Ngoja mimi kwa sababu mimi vya kwangu mimi nina.
Niletee kitambulisho changu cha uraia.
Yeye anavyo vya kwake.
Nataka kitambulisho changu cha uraia uone. Uone sasa. Huyu mimi huyu chali wangu.
Ndio nakubali.
Oh, niambie mwanangu.
Malingana na umri eh?
Ah, nimempita kidogo.
Miaka mingapi?
Oh, hapa hapo.
Ngoja aonyeshe kitambulisho chako uone na mimi.
Mwenge.
Usi 29.
Wewe miaka mingapi?
Mimi karibu mwaka mmoja.
Maisha.
Unaona?
Tumie nguvu nyingi kwa
Umempita mwaka mmoja wewe.
Wala huyu mimi. Sema sisi unaona mimi ni mtu mfupi lakini unaona.
Au kwa sababu hivi nini? Ah, sema kwa sababu kitambo ndio.
Mimi midevu nimelisi.
Sema nyie mrefuki.
Midevu nimelisi, atulefuki sana midevu nimelisi.
Ufupi wenu huu mnafanya mnaonekana kama bado machali bado wadogo wewe.
Wala ndio hivyo, lakini midevu mimi nimelisi. Lakini nini unajua mimi nashukuru sana nyinyi kuja. Meneja hajakosea.
Sasa unajua kitu kimoja ambacho mimi nakishangaa. Ndugu yangu bwana Enock Bella unadumu sana na shemeji yetu, lakini ndugu yetu anafeli wapi?
Beka, wanaanza watamuua ndugu yako.
Acha mwe.
Sikia, watamuua ndugu yako.
Eti anafeli wapi ndugu yangu?
Beka.
Unajua kwamba sikia
Ruhusu basi kule mchoma nyama aanze kutupa nyama.
Ah, mimi nisharuhusu siami
Enoki, wewe unapiga story na mshikaji wako
Ruhusu hata hajaruhusu bwana.
Ah, nisharuhusu bwana.
Mwana wa nyama.
Nyama ziliwe. Eh bwana, nyama ziliwe, basi ishaanza.
Nakusikia.
Sikiliza, hakuna cha bete, ona anavyoua.
Eh?
Enoki, sikia. Tumshauri mdogo wetu, ndugu yetu. Unajua umri unaenda eh?
Braza wangu eh.
Kwani Enoki kaja na nani?
Laki.
Braza wangu eh.
Amekuja na shemeji yetu. Kaja na shemeji yetu. Tachi, hebu njoo, Tachi njoo. Tachi njoo. Eh bana, huyu mwamba bana. Ana shida, anakimbia kamera, anakimbia kamera. Uwe, shida ni nini huyu mwamba hataki kukaa na waifu na shemeji yetu?
Shida nini?
Anafeli wapi?
Nani?
Wewe mwenyewe unafeli wapi?
Beka Flavour.
Wewe kukaa na wife wako na eh?
Wewe unakaa gani mimi sina mke?
Na kujua maisha yako ndugu mtangazaji, unafeli wapi kuishi na maana usifuatilie maisha ya watu ikiwa yako yamekushinda.
Unakaa gani mimi sina mke? Usinifanyie interview kwanza Tachi.
Na mimi nakufanyia interview.
Tachi, usinifanyie interview, mimi nakufanyia interview. Huyu mwamba anafeli wapi? Eh? Beka Flavour anafeli.
Unajua subiri, msimoji Beka kwanza. Nitakuwa muongee na mimi kwanza.
Hii ni birthday ya Beka.
Hapo tuko wapi? Sawa, sawa, birthday ya Beka. Tuko wapi?
Kwa Mr. Tita.
This is Touch Sound.
Yeah.
You know?
Yeah.
Unachotakiwa kufanya, sawa. Hebu mmoja kuhusiana na birthday yake. Alafu hayo mengine mtafute muda mwingine.
Ameshasema na miaka 29.
Ehe.
Umri unaenda.
Mbona una miaka 40 na tuongea?
Umri unaenda.
Eh?
Umri unaenda.
Kwamba afanyeje?
Anatakiwa aoe, wife abaki nyumbani.
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa mimi.
Mke wako mbona mpumbavu?
Mbona hiyo Roja bana. Ungeoa tusijue sisi. Mapopo wenzio tusijue kama umeoa.
Sasa umemuumbua bwana.
Bwana, msichokijua.
Popo namba moja.
Hii kipande usikate. Wanaofuatilia maisha ya watu
Tachi njoo, Tachi.
Sikia Beka,
Njoo. Ah, nataka waongelee kitu ambacho kimetuleta.
sikia Beka, Beka.
Mimi ama mimi sijui.
By the way, tuna enjoy na birthday, au sio? Leo tuna enjoy birthday kwa Mr. T Touch hapa. Najua Touch ni mshikaji wako wa karibu sana, au sio? Ifikie pahala vitu vingine vya msingi tu tunashauriana, au sio? Si vijana, umri unaenda,
Mimi sio Tachi tu, mimi maproducer wote Bongo wanangu.
au sio?
Kwa sababu mimi kila producer yani mimi yani si ndo masela. Kama wewe msanii afu sio mwana na producer wewe miayusho. Hao ndo watu wanaotoka si mjini. Kwa sababu mwana anapiga beat si haba.
Miaka 29 si haba,
Kwa hiyo tunaishi nao maproducer wote.
au sio?
Ubaya tu kwa sababu nyinyi mmekuja, ningejua kama mnakuja ningepewa taarifa ningewaita watu kibao waje ili muwahoji. Kwa sababu mimi si mnataka story mngezipata, lakini mimi nashukuru watu wote wanaishi vizuri na mimi naishi nao vizuri. Nikiona jambo langu muda wote anytime napiga simu wananipokea, tunafanya kazi.
Okay.
Nashukuru.
Sawa, kwa hiyo ndoa lini?
Ndoa gani?
Ndoa yani wewe ni Beka aishi kwenye familia. No?
Nimetoa ngoma mbili, moja inaitwa In Love kafanya Mafionso, Mafia. Mastering, mixing and mastering kafanya Mr. T Touch huyo hapo.
Ndoa lini ndoa?
Imetoka leo ngoma na nimefanya ngoma nyingine na subiri kwanza.
Ndoa lini?
Ngoma nyingine inaitwa Umerogwa kafanya jamaa anaitwa Jaco Beats, mixing and mastering kafanya Gachi B.
Okay.
Ndo ngoma ambazo zimetoka leo na hizo ngoma zitakuwa kwenye albamu yangu ambayo itakuwa na nyimbo 14. Kutakuwa na wasanii wa ndani hapa A-list mnaojua nyinyi, kutakuwa na wasanii wa nje Nigeria, Kenya, Rwanda na sehemu zingine tofauti. Watakuwa kwenye albamu.
Labda mnatoka lini album?
Mwezi huu Mungu akipenda atatoka. Siwezi kusema tarehe lakini itatoka mwezi huu albamu imeshiba heavy.
Okay.
Alafu hiyo albamu yenyewe tena Mr. T naye yuko ndani.
Wacha.
Shorobwenzi yuko ndani. Watu wengine tutawataja baadaye, watu wataje.
Ndoa lini?
Kwa hiyo mambo ya ndoa achana nayo. Ndoa kitu gani tena mzee? Mimi nafanya muziki.
Miaka 29 sio haba mzee wangu.
Baba, mbona unakomalia mambo ya ndoa?
Ndoa lini Beka? Eh?
Achana na mambo ya ndoa bwana. Ndoa Mungu akipenda.
Bwana sasa mmeachana tena mzee wangu.
Ah, hizo issue achana nazo.
Tunafeli wapi?
Achana na hizo issue. Ongelea mambo ya muziki. Wana kibao wanakuja tunakula nyama pale afu tunaondoka location tunaenda kushoot. Tunaenda kushoot sasa hizi kwa vitu kama hivyo.
Mnaenda kushuti ngoma nani?
Ah, ngoma ya mwana fulani hivi anaitwa 16 featuring na.
Wewe naye kama sio msanii wa kuimba mwanangu, una hata keki?
Keki ipo.
Iko wapi?
Ipo.
Ilete basi tukate tule.
Sema keki yenyewe kipuuzi.
Mpishi unatuchelewesha, anasema mpaka wewe unatuchelewesha, nataka tule.
Kwa mimi ni mpishi. Muite mpishi bwana. Mimi nimeshatoa ruksa mimi sio.
Mpishi kapika mchicha mbichi.
Toa keki tukumwagie maji tukule.
Keki ipo. Ah, tushamaliza. Ah, mambo ya maji achana.
Sikiliza, sikiliza.
Tunaenda kushoot, tunaenda location.
Ndio kwa hivyo tule, wao wenyewe wanakuoji
Sasa location unaona.
Mwana mbona amekauka?
sana.
Sikiliza Beka.
Sasa napata hela kupitia hizi vitu wanatojiza wapumbavu wana pesa.
Sasa baba twende basi.
Bana bado tunaendelea kuenjoy birthday ya mshikaji wetu, ndugu yetu kabisa bwana Beka.
Maliza basi tule keki, tule nyama hapo tu.
Ndoa lini?
Ndoa gani unazungumzia?
Ndoa ya shemeji yetu.
Ah, wewe mbona hivyo nafikia mambo gani? Ndoa kitu gani?
Muda unaenda alafu nyama zile pale ile.
Tule keke.
Tuna njaa na kitambo tupa mwisho tuanguke, mwisho siku useme jamaa huyu alianguka kwa sababu
Tuleni keki afu tule. Alafu interview zinaendelea.
Interview bado zinaendelea.
hizi zinaendelea sasa, twendeni pale sasa mpaka tunachukua manyama.
Interview wakati sikiza. Sikia Enoch njoo na wewe bwana.
Nyama.
Nyama
Mpangilio wa nyama ni utaratibu.
Njoo kwanza. Bana leta kamera kwanza huku.
Sikiliza sasa huo angalia.
Sikia. Njoo sikiza kwanza. Bado tunaendelea. Mama njoo kwanza tupige story kidogo. By the way pia mama naye amekuja kuenjoy birthday. Najua bwana Enoch bwana hongera sana.
Asante.
Ndio mambo mnayopenda.
Tangu miaka mingapi sasa hivi? Mama njoo basi.
Ndio mambo mnayopenda.
Ametulia mwenyewe. Alafu unamuogopa sana Enoch eh? Alivyokaa utafika nyeshewa mvua.
Kwanza kachoka hapo mwenyewe, katoka kwenye kazi, katoka kazini afu moja kwa moja kapitiliza hapa.
Okay. Sawa. Hivi bado mnakaa kule juu?
Si shazoea kukesha ndio maana muda wote usiku ndo ndo mchana.
Bana last time wakati tunapiga story na Beka, moja kati ya moment ambayo ilikuwa inampa wakati mgumu sana ni kuhusiana na alimkataza wife wake, amini mzazi mwenzake ambaye hayuko naye sasa hivi, namzungumzia Happy. Alimkataza mambo ya vixen na nini, kuwa vixen, lakini mama namuona sasa hivi umempa go ahead eh?
So unajua wakati mwingine ni akili ya mtu Akili ya mtu kama asipokuwa na discipline mwenyewe kujiongeza. Unajua hata ukimkataza leo asifanye vixen, bado utamtengeneza labda mazingira labda akafanya kazi ofisini kwa mfano, si ndio? Utamtengeneza mazingira labda akafanya kazi kwenye ofisi huko, labda apeleke CV zake. Kuna HR wanapokea sana wanawake. Sijui unanielewa?
Baichana eh.
Kuna HR nao pia wanakaribisha sana watoto wa kike. So ukishindwa ukimficha huko huko utakapompeleka pia kutakuwa na changamoto zile zile. Kwa mwisho siku unaacha tu.
Ah, okay.
Isipokuwa mwenyewe tu na akili yake inafanyaje? Inafanya kazi.
Ah,
Mwisho siku maisha popote pale.
okay.
So utamzuia kama ngapi?
Kwa sababu ndio kitu anachokipenda.
Ah, kwa hiyo umetoa go ahead fresh.
Ikifika wakati yafanye. So ikifika wakati sasa utakaofika sasa kwamba sasa hivi mama acha huko.
Inamlipa lakini?
Tunafanya hivi. Yeye inamlipa. Hawezi kufanya kitu ambacho kazi kwa kitu ambacho kisichokuwa kina maslahi. Au unaweza kufanya kitu kama hiko?
Hamna kitu kama hicho.
Hauwezi. Hata mimi nisingekuwa naimba kama muziki haunipi faida.
Hivi bado unakaa kule Tabata?
Si ndo maskani.
Mbona nimesikia mama tena anakaa Sinza, anakaa na nani? Eti unakaa na nani Sinza? Eh? Wewe muongee mwenyewe, unasema unakaa Sinza.
Nikwambia nani?
Unajua cha kwanza?
Eh. Mbona anashindwa kuongea?
Sikiliza sasa nikuelekeze.
Eh.
Nikupe mchongo kwa sababu guide nimeitoa mimi. Iko hivi.
Eh.
Unajua huku karibu na mitikasi yake. Tabata, yani Tabata, ukizungumzia Tabata umbali. Yaani umbali sio umbali kihivyo, lakini ni kuna umbali ambao sasa hivi labda kitakiwa sasa wewe njoo hapa Tabata kuna jambo. Hawezi. Directors wengi, kuna baadhi ya wasanii wengi pia ndio mitikasi yao mingi inafanyika kama Sinza Sinza, unajua? Sasa ili kumwekea uwepesi lazima akae karibu na sehemu ambayo yeye anayofanya kazi ama anayomhitaji kufanya kazi. So kama mimi na muda ukifika anahitajika kwanza aje nyumbani, anakuja nyumbani. Hakuna problem aina yoyote.
Kwa hiyo uko comfortable, yeye anakaa huku, wewe unakaa huko Tabata.
Hakuna changamoto, hakuna changamoto. Kwani wewe unakaa na mkeo karibu?
Eh?
Unakaa na mkeo karibu?
Mimi nimeombea, mimi nimeoa na mke na familia ya watoto.
Wapi wewe, changamoto tu nyingi. Changamoto nyingi, kumbe kuna touch touch, kumbe anajua story yako.
Asikiliza, uko comfortable kabisa kukaa Sinza huko, Beka yuko kule.
Tubidi muulize. Beka wapi tena?
Inabidi Enock Bella, da bwana, majina yenu wenyewe yanafanana fanana.
Yes, no, comfortable.
Okay, umeanza kukaa muda gani huko?
Miezi miwili basi.
Miezi miwili.
Yeah.
So
Miezi miwili tu? Bana, miezi miwili. Kwa hiyo sometimes unakaa Sinza, sometimes unaenda Tabata.
mimi sasa hata hivyo sio mkaji sana nyumbani. Mimi sio mkaji sana nyumbani.
Ah, safari ni
Mimi mitikasi tu. Hapa nyewe tumegumiana kwa sababu tumegumiana katika shughuli ya ndugu yetu, ndio maana umeweza kuniona.
okay.
Lakini mara nyingi tunakutanaga. Huwa tukutana.
Hivi yule mke wa Beka Flavour shoga yako?
Hapana, lakini tunaongea.
Ongea.
Ila so washikaji vile, lakini tukikutana tunapiga story labda kwenye kazi hivi.
Na njaa hii.
Huwa mnashauriana maisha nini, namna ambavyo wewe unavyoishi na Enock?
Hii naye.
Ah, no, hatuna ukaribu wa kwamba ila tuna
Si vijana tunashauriana.
Sasa sio kila jambo tena.
Mambo ya familia unajua.
Hivi unajua, ngoja nikuelekeze kitu. Unajua kuna vitu vingine huwezi kuvishauri. Akili ya mtu, familia yake, familia yake. Ila ukiona mtu anampiga mtoto, unaweza kumuelekeza, bwana mtoto mbona anapigwa hivi, bwana mtoto anapigwa hivi. Si unajua? Lakini sio kila kitu sasa uingilie eti oya sasa mapenzi yaende hivi yaende. Haiwezekani.
Sasa hivi umefanya video ngapi?
Unamshaurije mtu wakati amezaa?
Sijui 100, sijui hazihesabiki.
Bwana huyu tajiri ujue. Kafanya video 100.
Video nyingi sana sana. Sana. Sasa bwana mwanangu. Sikiliza, sikiliza. Twendeni basi tukale, twendeni tukale.
Tukale. Tukale kwanza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.